I say, kama hujafa hujaupika.
Pole. Pole sana. Pole sana.
Nimelia takriban miezi 8, silali na shida, nalia, nalala nalia huku na mimba.
Pole sana. Mtazamaji wa TNTV, karibu katika sehemu ya pili ya mazungumzo yangu na familia inayopitia madhira magumu ya kukatika miguu. Watu sita wa familia hii wakiwa tayari wamekumbana na hali hiyo, huku ugonjwa unaosababisha ukiwa bado haujajulikana. Hapa anazungumza na mmoja wa watoto wa Bi Amina Omar ambaye amepoteza miguu yake miwili. Jina langu ni Arnold Kilembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Karibu.
Majina naitwa Rahma Matias Kalanzi, naishi mkoa wa Kagera, wilaya Missenyi, kata Nsunga. Sikuzaliwa na huu ugonjwa, nilizaliwa vizuri, nikasoma, nikahitimu darasa la 7, nikabahatika kuolewa. Nilikuwa naishi Mwanza mimi. Tena nilikuwa nafanya kazi dukani kule mjini, Deluxe, maeneo ya Deluxe, ndio nilikuwa nafanya kazi dukani. Baada ya kuolewa huko huko Mwanza ndo nikashikwa huu ugonjwa.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2020. Ndo nikashikwa huu ugonjwa. Nilikuwa na mimba kipindi nashikwa huu ugonjwa huu mwaka 2020. Ndo nikatoka huko Mwanza nikaja huko nyumbani.
Ilikuwa kwaje ugonjwa wakati unaibuka kwako na kuanza?
Huu ugonjwa unaanza kama vile unafunza. Unawashwa, unawashwa, unaanza kidole kimoja, kidole gumba. Kinaanza kinawashwa, mara funza, mara pilipili. Kikianza kidole kimoja kama leo, kesho yake kimeshikwa kidole kingine. Hivyo hivyo. Baada ya siku kama 3 unashikwa tena na mguu mwingine. Afu huu ugonjwa yani unakuwa kama vile umeungua na moto, unakuwa na malengelenge ya maji, vidole vinakuwa vyeusi afu vinakuwa vigumu. Yani unakuwa una mawasiliano yoyote katika hivyo vidole. Yani mtu hata akikukata na nani yani hausikii kabisa.
Na tatizo lilipokupata kwa mara ya kwanza, kuna ndugu zako ambao walikuwa wameshapata na ugonjwa huu, labda ikajaribu kukupa kumbukumbu, au ndio ulikuwa wa kwanza kupata na ugonjwa?
Ndio. Yupo dadangu alikuwa ameshashikwa, alikuwa na takriban kama miaka 3. Yupo dadangu, yupo na mdogo wangu, yupo na mdogo wangu pia walishikwa kwa wakati mmoja. Dadangu alianza kama leo, baada ya siku 3 akashikwa tena mdogo wangu, baada ya siku kama 5 akashikwa tena mdogo wangu mwingine. Kwa hiyo na mimi ulivyonipata huu ugonjwa, fikira zangu moja kwa moja zikaelekea kule kwa ndugu zangu, kwa sababu niliwaona jinsi walivyoanza, maana nilikuwa naishi nao.
Kwa hiyo vipi, ulichukua hatua ya haraka pengine ya kujisaidia kwa sababu ulikuwa ushaona wenzako wanao, au na wewe ulisubiri tu hizo dalili zikaendelea na ikatokea changamoto ambayo iliwatokea pia wao?
Amna, nilianzia na nilio hospitali. Nilianzia hospitali nikapewa vidonge, nikameza, ila sikupata uafadhali wowote. Moja kwa moja ndo nikapanda gari nikaja huku nyumbani. Nilipokuja huku nyumbani nikapelekwa hapo Bunazi. Bunazi nilipopelekwa wakapima huu ugonjwa wa kufanyeje, hawakuuona. Wakanipa vidonge vya wakoma, ugonjwa wa ukoma yani. Nikameza vile vidonge lakini sikupata uafadhali wowote.
Na kwa hiyo uliamua kuacha familia Mwanza kwa ajili ya kuja huku,
Niliacha familia. Baadaye nilivyougua zaidi nikapelekwa hospitali Mgana na familia yangu ndo ikatoka ikaja huku.
kwa maana ya mume na watoto, kwa unaishi nao?
Ninao.
Okay. Ni lini ambako miguu iliamua kukomea hapa na ikawa hivi?
Yaani huo huo mwaka nilianza, huo mwaka 2020.
Mwaka gani?
Nilianza kuumwa mwezi wa 4. Mwezi wa 5 mwanzoni nikakatwa vidole. Make vidole ndo vilikuwa vimeanza. Nikakatwa vidole vya miguu yote Mgana. Tukakaa tukakaa, hali ikawa ngumu. Malipo yakawa magumu kama mamangu mnavyomuona ana nguvu, kila kitu tunamtegemea yeye ya hospitali.
Malipo ya hospitali.
Mamangu akakimbia huku na kule, akaomba misaada huku na kule. Hali ikakataa kwa kweli, tukahesabiwa hela nyingi sana ambazo hata shamba tulilonalo halitoshi kulipa nini ile hela. Mama ndakaomba, tukatoka Mgana tukaja Bukoba government.
Nikakaa Bukoba, nilikaa miezi 2, nikafanyiwa tena operation wa pili, lakini miguu ugonjwa ukazidi kupanda. Nikahamishwa hapo tena Bukoba mjini, nikapelekwa kwa dokta mmoja anaitwa Dokta Mazima, yuko Kashasha. Ndakanikatia mnavyoniona.
Ugonjwa huu umekuumiza kiasi gani au umebadilishaje historia yako ya maisha?
I say, kama hujafa hujaupika.
Pole. Pole sana. Pole sana. Jitahidi kuzungumza ili uweze kutupatia hicho.
Kama hujafa hujaumbika. Huu ugonjwa unauma. Huu ugonjwa unauma, unauma. Yaani sijui hata nisemeje kwa kweli. Unashinda unalia, unalala unalia, unashinda unalia, unalala unalia. Nimelia takriban miezi 8. Silali, nashinda nalia, nalala nalia huku na mimba.
Pole sana. Pole sana. Kuna namna umeathiri ndoto yako, ndoto zako na kazi uliipoteza kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Tuambie ni kwa namna gani ugonjwa umekupitisha kwenye magumu haya ya kimaisha ambayo pengine sasa huwezi tena kufanya kazi, huwezi kufanya nini?
Yaani ugonjwa kwa kweli kiujumla umeathiri maisha yangu. Na mimi sasa labda ningekuwa mbali, labda na mamangu asingekuwa katika changamoto kama hizi, labda ningekuwa nimeshamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Maana nilikuwa na kazi kila mwezi, mshahara niliokuwa naupokea nilikuwa nagawana na mamangu, anakula kidogo nakula kidogo. Yaani
Na maisha yamekuwaje baada ya wewe kuja hapa nyumbani, baada ya upasuaji, maisha yamekuwaje?
aisee, maisha ni magumu kwa kweli, maisha ni magumu, maisha ni magumu ndugu zangu, maisha magumu kama mnavyotuona. Nyumba ndo hii, tunaishi nyumba hii, watoto wote tuliowazaa sisi, mama, ndugu zangu, yani kiujumla maisha yetu ni magumu, yani ni magumu.
Una jumla ya watoto wangapi?
Hali ni jumla na watoto watatu.
Ambao na wao wanaishi nao kwa mama. Ndio. Na mama ndo mnayemtegemea,
Ndo huyo huyo tunayemtegemea, na ana athari ya miguu, ana athari ya mgongo na muuma, ana athari ya kichwa.
ambaye pia na yeye ana athari ya miguu.
Yani
Ya, ushajaribu kupata kutafuta msaada wewe kama wewe mwenyewe binafsi wa kuona kama unaweza kupata usaidizi?
ndio shajaribu. Tulienda kwa dada yetu Flora, yuko Mwanza, alitupeleka Bugando, lakini walipima ugonjwa wa kuonekana au kuonekana, yani tulipimwa ugonjwa wa kuonekana na watoto wote walipimwa wa kuona ugonjwa. Ndio.
Unahitaji anayekutizama kusaidia nini?
Yani anayenitazama ndugu zangu, mamangu Samia, kipenzi chetu, mtetezi wetu, ndugu zangu nyote nawaomba wadhehebu zote, kitu cha kwanza tunachoomba, mi ninavyo vingi vya kunisaidia. Kitu cha kwanza nachoomba, naomba mnisaidie miguu. Nilikuwa natembea, lakini sasa hivi mguu umekatika na ule mwingine huko unaelekea kukatika. Kitu cha pili nachoomba, muangalie watoto wetu, mtusaidie watoto wetu wapate kinga, wasije, kwa sababu tunawategemea wao jinsi tulivyo sisi hivi. Tunawategemea watoto wetu wakue, wasome, watusaidie. Sasa wakiambatana na magonjwa kama hili, tunaomba. Wengine wako mashuleni wanasoma, hawana uniformu, hawana viatu. Mwaka kesho wanangu wanaenda shule, sina uwezo wa uniformu, viatu hawana. Yani na changamoto. Kitu kingine, na kajumba kangu hapo nilikuwa napewa msaada, nilikuwa najenga kajumba kangu, nimeshindwa sasa hivi, kameishia hapo kaka, hapo nje kaka atawaonesha. Naomba mnisaidie nipate pa kulelea wanangu, nipate pa kuishi na wanangu.
Pole sana, pole sana. Ni matumaini yetu wanaokutizama wataguswa na wataweza kusaidia wewe mwenyewe binafsi, lakini pia kuwasaidia watoto wako.
Ndio
Ndio. Na pengine kwa mtu anayetaka kusaidia, pengine na wewe tupate namba yako.
namba yangu ya simu ni 0753 28 28 46.
Jina linakuja Rahma Matias Kalanzi.
Ndio.
Ndio.
Rahma, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ugonjwa huu umepoteza viungo, umepoteza familia, umepoteza kazi pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watoto pia bado wanakutegemea wewe.
Wanitegemea mimi. Mimi ndo huyo huyo mnavyoniona.
Pole sana.
Ndugu zangu, naomba mnisaidie, msituchoke, japo mlishatuona mitandaoni kwenye TV, lakini msituchoke, tusaidie. Yaani hatuna ndugu, ndugu ni sisi kama sisi mnavyotuona, na ndio hivyo tumekatika viungo. Na ndugu yetu mmoja aliugua mguu, yumo ndani, ambaye angetusaidia wa kiume. Mama alizaa watoto wasichana, wa kiume ni mmoja tu, ndo tuliye naye, ndo tunamtegemea kama baba, na yeye ameugua mguu, yumo ndani amelala, hawezi hata kuamka. Yaani naomba mtusaidie ndugu zetu, mama yetu Samia, mama nakuomba tusaidie, mnisaidie nipate pa kulelea wanangu.
Okay, hivi mna jamii inawachukuliaje inapoona wote karibia familia nzima watu zaidi ya sita mna changamoto hii, jamii inawachukuliaje?
Yaani wanatuona, yani wanatuona tu kawaida kama wanavyojiona wao.
Kama wenzao. Okay.